Sisi imechafuliwa wakati mwingine naweza tukasema. Ni sahihi kwa Simba kuja hadharani na kujibu press conference ya Haji Manara?
Kwa mtazamo wangu mimi sasa, kwa sababu kila mmoja na namna anavyoangalia mambo.
Ya, ndio.
Kwangu mimi nafikiri wazo zuri kabisa au jibu zuri kabisa ni kukaa kimya. Umeelewa eh?
Kukaa kimya kwa maana ya kwamba wasijibu chochote.
Wasijibu chochote.
Huoni kama italeta maswali mengi ambayo tayari Haji ametengeneza dhana nadharia tofauti ambazo zinahitaji majibu ya moja kwa moja?
Na bahati nzuri ukiangalia reactions ya watu walio wengi wana majibu tayari ya moja kwa moja. Umeelewa? Kwa maana ya namna ambavyo kila mmoja aliangalia. Ukiacha ushabiki ukaliangalia katika ukiwa soba, unapata majibu ya moja kwa moja. Na hii nimezungumza kwa upande wangu mimi kutokana na maelezo yangu ya awali, kwa namna nilivyoitafsiri na namna nilivyoiangalia. Kwa hiyo kukujibu swali lako la pili, kwa mwendelezo ule ule wa mawazo yangu ya mwanzoni kutokana na ile place, mimi bado naona majibu ya ukimya yange make sense kwa upande wangu mimi, labda sijui kwa mtu mwingine.
Kiemba?
Mimi pia naona yani kama taasisi hamwezi kuwa mnabishana na mfanyakazi wenu, kwa maana kwamba taasisi imeshakuwa inafanya kazi na imeshaamua kwamba inaendelea na mtu mwingine kwenye shughuli.
Mfanyakazi.
Kwa hivyo kama mtu amekwenda sehemu na kueleza, yeye ndo anatakiwa kuomba uthibitisho wa hivyo ambavyo anavieleza, lakini sio taasisi kuja kuanza kutoa maelezo marefu, itaonekana tena ni wewe taasisi na mtu wanabishana, kitu ambacho ubishani huo unaweza usiishe, kwa sababu itabidi, ina maana taasisi ikija itaanza kueleza na kwa nini yule aliondoka, vitu kama hivyo ambavyo vinabaki ofisini na kila mtu anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo kwa taasisi kama taasisi wanapaswa kufanya kama hawajasikia na wao kuendelea na shughuli, kwa sababu hichi ni kitu ambacho mtu yoyote angeweza kufanya ikiwa hayupo kwenye hali nzuri ya nyakati ambazo zimemtokea.
Maana nakumbuka Shafi na Kiemba wakati niko shule ishawahi kutokeaga mgomo mkubwa sana. Sasa wanafunzi wakaandamana mpaka kwa mkuu wa wilaya. Kufika kwa mkuu wa wilaya watu wakatapika nyongo, anaomba tu jina. Bana wewe unaitwa nani? Unataja jina, unatapika nyongo. Oh, usiwe na shida. Wewe kuwa huru. Zungumza. Yaani watu wakajimwaga mwaga sana pale. Wakasema nyongo zote ambazo zinawasumbua. Wakatoa escort ya polisi. Wakasema basi nyie rudini shule mpumzike na nini, mmekula hatujala, vikaletwa vyakula pale. Kuleni ukarudi shule. Asubuhi kwenye asembo pale walimu sasa, walimu wote wako pale. Majina tu anaita, ameita ita majina, afu mkuu wa wilaya ambaye jana tulikuwa naye, naye akawa amefika. Alipofika ile shule, mkuu wa shule alikuwa ni padre. Akasema msemo mmoja kwamba corporate world works differently from the streets. Yaani taasisi zinafanya kazi tofauti na mitaa ambayo nyinyi mmeizoea. Kwa wakati mwingine unaweza kusema jambo lako kwa taasisi fulani, alafu lisipewe uzito
Wakawa hawajakuelewa kabisa.
na likarudi kwa taasisi nyingine na wewe ukaonekana
Ndo umekosea.
Shida.
bana. Kuna kutoka Azam TV ni mwendo wa bandika bandua. Azam TV baada ya kuondoka na moto wa tamthilia ya The City, sasa wanakuletea tamthilia mpya ya Desire iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Desire ni tamthilia iliyojaa visa vya mapenzi, visasi, drama za familia zilizosheheni mambo mengi ya kufunza na kuburudisha jamii. Tamthilia hii inakujia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku ndani ya channel ya Azam 2 HD. Burudani hii utaipata kwenye kifurushi cha Mikumi kwenye kisimbuzi cha antena na kifurushi cha Pure kwenye kisimbuzi cha Dish kwa malipo ya shilingi 13,000 tu kwa mwezi kutokea Azam TV. Bana, kwenye kijiwe cha magazeti Nasibu Mkomwa takuwepo sehemu nasi tuweze kuungana naye tumsikie anasemaje. Nasibu.
Mimi nipo Keko. Tunafahamu Keko pia leo wana mchezo wa Ndondo Cup, wanacheza dhidi ya Uruguay katika uwanja wa Bandari maeneo ya Hukutemeke. Lakini kikubwa ambacho kimeandikwa katika magazeti ya leo ni mwezi mmoja tu Luis analipa Young Africans yote. Dau nono Mwarabu katoa zaidi ya shilingi bilioni 2 kumbeba rekodi. Winga huyo kafunga bao 9 na kuasisti mabao 10. Lakini Makambo siku 5 tu Young Africans. Ile ishu ya Manji bilionea huyo baada ya Kimya kaamua. Banda aanza na mkwara ndani ya Simba Sports Club. Hii ni gazeti la Mwanasports, lakini gazeti la Extra kikubwa ambacho kimeandikwa kwa siku ya leo, Makambo ataja kilichomrudisha Young Africans. Banda, Simba tulieni, nitawaonesha, afunguka atakavyopenya Face 11 ya Simba Sports Club. Young Africans ya banwa mbavu Kagame Cup, ukonde kimeeleweka Young Africans. Jembe la Young Africans la saini Simba Sports Club, lakini kigogo Simba aibua mapya Luis kutoa Al Ahly. Manara ameupiga mwingi, ashusha tuhuma nzito kwa Babla, amtaja na Mo Dewji. Hicho ndio ambacho kikubwa ambacho kimeandikwa katika magazeti ya leo. Nipo pia na wadau hapa. Mzee wangu, habari za asubuhi.
Nzuri bwana.
Kumekucha. Bwana, asubuhi tu watu wanakula kula makande hapa.
Ni kama inafaa, ndio utaratibu wenyewe wa Uswahilini.
Bwana, Manara jana alichokifanya ni sahihi?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Manara ni zao la Simba ambayo haijawa kiofisi, yani kama sasa hivi ilivyo kikampuni. Sasa Manara nafikiri hajawahi kuajiliwa sehemu ambazo zina nidhamu za kiofisi. Sasa haya ndio matokeo yake. Kwa hiyo Simba inabadilika, Manara hajabadilika, bado yupo kule kule. Na ndio maana hata anapozungumza mambo ya kiofisi anazungumza hatofautishi na anapozungumzia ushabiki. Anapozozana na washabiki mitaani ndivyo anavyozungumza katika mambo yake ya ofisi. Kwa hiyo anajikuta yuko nje ya taratibu saa zote.
Na pengine alichokifanya kuanika yale ambayo yalikuwa yanafanyika inaweza ikapunguza kuaminika kwake kwa makampuni mengine.
Hiyo inamuathiri, inaweza kumuathiri, inamuathiri kwa sababu kila sehemu ina mambo yake ya ndani ambayo haipendi yawe hadharani, kila sehemu. Unaona? Sasa na kuna utaratibu wake wa kuyatoa. Sasa kama wewe ukitoka pale kazini unaenda unayatoa ovyo, ndio kama hiyo nakwambia kwamba hayo ni mazao ya mtu ambaye hajawahi kuwa na nidhamu ya kufanya kazi mahali. Yule ni mzungumzaji wa vijiweni kama hapa, akapata ule uraji. Sasa mambo yameenda kiofisi, bado hajabadilika, ameshindwa kubadilika kutokana na timu inavyobadilika. Kwa hiyo itamuathiri.
Yeye alipaswa kufanyaje kama ungepata nafasi ya kumshauri?
Angepata kusolve hayo mambo ndani ya ofisi mule mule, na akiyamaliza mule ndo kamaliza, huko nje aje mwingine.
Bwana, alichokifanya Haji Manara, mashabiki wengi wa Young Africans wanaonekana kama walifurahishwa na kile kitendo cha Haji Manara kuwasema watani zao wa jadi ambao ni Simba Sports Club, ambao yeye alikuwa ni waajiri wake wa zamani. Alikuwa sahihi na ni kweli wana Young Africans mmefurahia kile ambacho amekiongea?
Naweza nikasema yuko sahihi kwa sababu alivyoongea yeye, sababu yeye ni alikuwa anafanya kazi pale. Sasa kama alikuwa anafanya kazi yale aliyoongea yeye, kwa sababu watu wa Simba walikuwa hawajui tatizo ni nini Manara kilichomfanya mpaka aondolewe kwenye nafasi yake ya usemaji. Jana ndo kaweka wazi kuna moja, mbili, tatu, na watu wameelewa kwamba bwana, kumbe huyu tatizo lilikuwa tokea mwanzo, na ndio maana watu wa Simba walikuwa walijui, na kaweka kila mmoja kashajua kwamba ilikuwa tatizo lilikuwa wapi. Kwa hiyo naweza nikasema yeye yuko sahihi.
Lakini ndio yuko sahihi kutoa siri za kampuni ama siri za taasisi?
Yeye kwa yeye alimuono wake na kwa jinsi kadi kazi ya akili zake zilivyomtuma, sawa bwana, ameona kama yeye kwake ni sahihi. Sawa, tukizunguka katika maadili ya kiofisi, yeye hajafanya sahihi.
Shabiki wa Young Africans kweli mmefurahisha na kile alichokifanya?
Sisi hatuwezi kufurahi kwa sababu yeye sio, sisi sio kwamba ndio msemaji wetu au mfanyakazi kwetu sisi. Sawa bwana. Hiyo ni yeye kama alivyoamua kufanya vile, ameamua yeye kama yeye. Lakini kwa ukiangalia kiundani zaidi kwamba masuala ya ofisi yatoe nje, au sio bwana? Hata kama ugomvi wao ulikuwa umeanzia muda, ule ugomvi ulibidi uishe ndani kwa ndani, ndani ya klabu. Alikuitwa uongozi wenzie wakakaa wakayamaliza. Hata sisi bila kujua watu wa nje. Lakini ilivyokuja kutokea hii mpaka watu wa nje kujua, hatujajua tatizo lilikuwa wapi.
Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh fresh.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Bwana, Manara wanasema kaupiga mwingi jana.
Manara mimi namuona kama mtu asiyekuwa na akili. Ni sawa sawa na mwanaume ambaye anaachana na mwanamke alafu anaanza kumchafua yule mwanamke kwa maneno machafu. Hajui anakoelekea baadaye atakutana ni nini. Anaweza kaenda huko maisha kama magumu akarudi pale pale. Itakuwaje? Lakini anachokifanya yeye kama anawakomoa Simba, lakini Simba hawakomoi. Simba ni taasisi kubwa sasa hivi. Kwa hiyo alichokifanya kakosea kuanzia, yani alikosea kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi anaendelea kukosea.
Kama ungepewa nafasi ya kumshauri kabla hajaongea chochote, wewe ungemwambia afanye nini ili yeye awe salama, hata baadaye ingewezekana Simba kurudi?
Kwa yule pale kwa sasa hivi yule pale ashauriki. Kwa sababu kabla washazungumza bwana, haya mambo itakiwa ishe ndani ya ofisi, inakuja nenda kwa nje ya ofisi, itakiwa tukae tuongee hivi na hivi na hivi, lakini kwenda kuongelea kwenye mitandao ya kijamii hivi na hivi na hivi sio salama.
Lakini hakusikia. Leo hii juzi si jana anakuja kurudia yale yale. Utamshauri nini mtu kama huyu? Unamwacha endelee na maisha yake. Kama anafanya sahihi kwake, mwache endelee kuona kijana yuko sahihi vile vile. Yaani yeye hajui, lakini hajui mwenyewe kama hajui.
Yaani
Hajui, lakini mwenyewe hajijui kama hajui. Kwa anachokifanya ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo unamwacha endelee na maisha yake. Lakini kuna kesho na kesho kutwa. Mimi siwezi kugombana na bosi wangu na kufanya kazi sasa hivi nikaondoka kwa ugomvi. Kisa nimepata kazi sehemu fulani. Kule nikienda ikibuma itakuwaje? Nitarudi vipi huko?
mambo vipi mzee wangu?
Safi kaka.
Naona asubuhi tukahawa hapa.
Kama kawaida.
Bwana, alichokifanya Manara jana imekuwa guzo sana mtaani kwa kile ambacho amekizungumza. Kuna wengine wanamsapoti alichokifanya, kuna wengine wamekataa kabisa alichokifanya.
Kwa kweli ndugu yangu Manara alichokizungumza jana na kutokana na nafasi aliyokuwa nayo na umaarufu aliokuwa nao, hakupaswa kuzungumza, kwa sababu mtu anayetenda mema huwa anaitendea nafsi yake na anayetenda ovu anaitendea nafsi yake. Yeye kama kaitendea mema Simba alipaswa kunyamaza tu. Kama maneno yake anazungumza yawe ya kweli ama ya uongo, kunyamaza kungekuwa na nafasi kubwa kwake kuliko sasa hivi anavyozungumza mambo ya ndani kabisa, kitu ambacho kitaratibu sio sahihi. Unapokuwa unazungumza mambo ya ndani katika taasisi, watu wengine watashindwa kukupa nafasi kwenye taasisi nyingine, kwamba hiyo ndio tabia yako. Sisi ambaye tuko pembeni, hata kama kaonewa, tunaona kabisa huyu kuna mgongano wa kimaslahi hapo, anashindwa kutuweka wazi. Haiwezekani wewe ukaanza kuwatuhumu viongozi ambao ni mabosi zako. Wewe ulikuwa unatuaminisha wale watu walikuwa wako sahihi, leo hii umetoka nje unasema sio sahihi. Hapa kuna 1 2 3, kitu hicho sio sahihi. Uungwana wa mtu ni kunyamaza, na siku zote waungwana wanasema sahihi ya jambo, yani dhahiri ya jambo ndio sahihi ya jambo. Sasa yeye anapozungumza mambo ya ndani kabisa ya klabu, wakati wewe katoka kwenye ile taasisi, inaonyesha kabisa hana utovu wa nidhamu katika uongozi. Siku zote kiongozi anapotolewa sehemu huwa anatulia. Angetulia, si tunamjua Manara kaonewa, lakini sasa hivi anavyoanza kuzungumza mambo ya ndani, akupaswa mambo mengine kuyazungumza. Kwa hiyo moja kwa moja sisi anatuchanganya, tunaona kabisa huyu sasa inawezekana kweli huyu alikuwa wamuonei,
Alikuwa na uhujumu.
Ndio maana yake. Kwa kweli sisi kafanya mambo makubwa, ila haya mambo makubwa yataonekana madogo kutokana na tabia hii anayokwenda nayo. Kunyamaza, muungwana akinyamaza huwa anaonekana ndio mtu mwenye busara kuliko kuongea ovyo.
Keko Furniture, leo mnaupiga na Uruguay. Vipi, mmepanga kuipa support timu yenu?
Kama kawaida, ndio shughuli zetu. Bandari hapo saa 10 kama kawaida pia.
Kwa hiyo leo mapema tukimaliza hapo unaenda.
Tunatoboa kama kawaida, tunatafuta robo.
Sasa wanawataka Tabata All Star, wanataka nyie.
Na ndio tunataka wao. Tushachukua kombe la Temeke, tunachukua na hiyo ndondo. Keko Furniture ndo chama letu.
Ngapi anakufa leo Uruguay?
Anakufa 2-0.
Na milioni 20 nakuja hapa.
Nakuja hapa.
Na pilau utakuwa kubwa.
Tunakula mbuzi, tunakula ng'ombe, umax hapo. Milioni 20 ikiingia.
Bwana, hao ni wadau ambao wanapatikana Keko asubuhi hii kwenye hili game. Na mimi kutokea hapa ninasibu Mkomwa hili game.
Je, nani kuibuka bingwa wa mabingwa, yani shujaa wa mashujaa? Ndiyo, nazungumzia mashindano ya Olympic 2020 yatakayofanyika huko Japan.